As they were enjoying, as they were making merry, as the deep state was celebrating, as the system was celebrating, suddenly, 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 and I say suddenly, there is going to be a war in this country. There is going to be a writing on the wall. Mene, Mene, Tekel, and Parisi.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Ikiwa ni mara ya kwanza ambayo tunakutana, naomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili, uende hapo chini kwenye sehemu ya maoni, niambie maoni yako ni gani, unatazama video hii ukiwa wapi, na kisha mambo itakuwa sawa. Iwapo uko Kenya, unaweza ukaniambia uko kaunti gani, na iwapo pia uko nje ya nchi pia ni vyema uniambie uko nchi gani, na mambo itakuwa sawa. Ukiwa hapo kule upande wa Nigeria, uko Ghana, uko Somalia, popote pale ambapo ulipo, ni vyema uniambie uko wapi na unatazama video hii ukiwa, yani zinakufikia kwa njia gani. Na pia usisahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe pia itakuwa rahisi, inakuwa vizuri sana. Tuna grow na pia watu pia wanazidi kukua, wanazidi kukuja, na ukishafinya una subscribe, unafinya like button ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi na hata nawe kwako kupata kwa njia ya urahisi sana. Sasa mtazamaji, wacha niingie kwenye mada, na niko na mambo mawili matatu ambayo ningependa kuwazungumzia kwa haraka sana. MP Farah jana nimesikia akitutusi sana, akitusi wananchi, akisema kwamba kumanina zenu, mnafikiria ya kwamba William Samoei Ruto alikuwa rais, alikuwa rais tu hivi hivi, hicho kiti ni chetu. Alisema hivyo ya kwamba iko kiti ni chetu, si cha mama yenu.
Alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo, Ruto must go. Kumanina zenu hao ambao wanasema hivyo. Kwani amekaa kwa kiti ya mama yako ama baba yako? Amekaa kwa kiti yetu sisi, na tutamchagua, tutamrudisha with 99% from Northeastern Province, Upper Eastern, wafugaji wote. Na nyinyi mtaniahidi mtanipa mimi 99% ama 100%. Mtanipa ngapi? Mtanipa ngapi? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, nataka usikie hii. Umeinitiate programs katika constituency yangu.
Sasa nimejaribu kuketi chini nikajiuliza ya kwamba hawa ni wale viongozi ambao wanataka heshima kutoka kwa wananchi. No, tuulizane ukweli. Hawa hawa tu ndio wale viongozi ambao wanataka heshima kutoka kwa wananchi. Hawa hawa tu ndio wale viongozi ambao wanataka heshima kutoka kwa maGen Zs, kwa vijana, kwa youth. Nao wakiamka asubuhi wakiwa juu ya magari wanatusi mama zetu, wanatusi sisi. Imefika pahali ambapo yani viongozi wanajiona ni kama hao ni miungu. Kama hao ni Mungu hawezi, hakuna. Na tusahau huyu ndio yule mmoja tu ambaye alisema kwamba anaweza kaamua na uwe vijana 5,000 wakati ambapo jinsi walikuwa demonstration, aliapa akasema kwamba mimi naweza nikaua hao vijana kama ningekuwa rais 5,000. Ushaelewa? Sasa hivi ameamua tena kurudi na kututusi. Mimi sijui hao watu wanajiona kina nani, mimi sielewi kabisa. Jambo lingine mtazamaji, nimemsikia, niliona Oscar Sudi akimwambia Kimani Ichung'wah kwamba wewe kijana, hiyo mambo uko nayo hapo. Unajua Kimani Ichung'wah ni mjinga tu. Anadhania ya kwamba jinsi ambavyo sasa alitumika, this government is a use and dump government. Hii ni serikali ambayo itakutumia, baada ya kukutumia itakuacha hapo wewe na wewe uende ukateseke. Haya, walitumika kumtimua Rigathi Gachagua. Mwanzo Rigathi Gachagua alikuja akatumiwa kumtusi Uhuru Kenyatta hapa na pale, mara sijui nini, mara amefanya nini, mara sio sijui nini, si kiongozi mzuri. Baadaye, baada ya kumaliza mission yake akatimuliwa, mission accomplished. Haya, sasa hivi Kimani Ichung'wah na hii moja hii vita imeanza wakati ambapo nafikiria ni imeanza imekuja sana wakati ambapo sasa alienda akajaribu kumpigia kelele gavana Natembeya. Kwa sababu unasikia Oscar Sudi anamwambia kwamba achana na magavana. Sisi ni watu wa amani kabisa. Uasin Gishu sisi ni watu wa amani, na hiyo kelele pengine uende ukapeleke kule Kikuyuni. Na najua vizuri ya kwamba haizi akaenda Central.
Alikuwa anampigia Natembeya kelele hapa na pale, mara sijui nini mara nini, akaambiwa "Hey boss, hiyo kelele koma koma kabisa." Ningependa tumsikie Natembeya na Kimani Ichung'wah jana jinsi ambavyo anazungumza, anasema kwamba atakanyaga shingo ya wale viongozi ambao hawana heshima kwao.
Mliona bunge tulifanya hiyo? Tuendelee na rais, tusiendelee? Na mtu wa kucheza na rais ati nimwangalie macho kwa macho hivi hivi, tuangaliane. Mtu wa kucheza na huyu rais, hata waseme ati mimi ni bibi ya rais. Sinasikia huko kwa mitandao ananiita bibi ya Ruto. Si wanajua bibi ya mheshimiwa rais? Lakini watukanane, mimi ukicheza na hii serikali na huyu rais na huyu naibu wake, ni mimi na wewe mundu huu. Niendelee ama nikome? Niendelee? Ati nani? Huyo akutembea? Akikuja kutembea nitembeze yeye. Atembee asitembee? Atembee asitembee? Na mumwambie mimi sio mtu wa kutishatishwa. Tulikuwa na wengi. Asanteni, kongoi mising.
Alafu sasa ningependa nataka tusikie mpaka Oscar Sudi jinsi ambavyo anamkosoa, anamuonya Kimani Ichung'wah kutokana na matamshi yake mabaya. Anamwambia kwamba sisi sote ni viongozi, tumechaguliwa na hao wananchi. Kutoka kwa MCA tukienda kwa MP, tuende kwa gavana, tuende kwa seneta, afu tuende kule juu kwa Rais William Samoei Ruto. Wote tumechaguliwa na wananchi na heshima ni kitu cha maana sana.
Ama mnasemaje? Ya mwisho, sisi tukiwa wana Uasin Gishu, sisi sio watu ya fitina. Nataka niambie Kimani Ichung'wah, sisi ni watu tunasimama imara na tumesimama imara na tunasapotiana. Serikali ya gavana na serikali kuu, sisi wote ni kitu moja. Si ni kweli jameni? Kwa sababu hao wananchi wote walichagua MCA, wakachagua mjumbe, wakachagua governor, wakachagua senator, women rep, sasa sisi ni team moja. Si namna hiyo?
Tunapaswa kuheshimu wananchi na tunapaswa kuheshimu hata viongozi wenzetu. Na jambo fulani hapa lazima tuelewe kwamba ukitaka kujua kile ambacho kiko kwa mawazo ama kwa akili yake William Ruto, wewe msikize tu Oscar Sudi. Wewe kuwa tu makini sana na umsikize Oscar Sudi anasema nini. Hapo basi utajua kile ambacho kiko kwa akili ya William Ruto, kwa sababu Oscar Sudi right now is the mouthpiece of William Samoei Ruto. Basi mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo nimekuwa nayo kwa sasa. Ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni, na hata nawe pia uniambie maoni yako ni gani, bila kusahau kuniambia unatazama video hizi ukiwa wapi, na kisha mambo itakuwa sawa. Na ningependa tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino.